Tusisupport watu. Mimi na imani tu wakati sahihi ukifika kila kitu kitaonekana.
Mtazamaji wa Msasa Online TV, mtazamaji wa Bongo 24, yani hii ni miaka 60 ambayo kila mtu anaamua kuja kufanya yake kwenye miaka hii ya kihistoria, lakini nipo na Kane, wazee wa MABANTU, nakuaje?
Alhamdulillah bro.
Bwana, ushindi ni mwingi.
Press kabisa.
Jasho jembamba.
Mwanangu, unajua
Bwana, nyinyi mnaminya kila siku kwenye stage mzee wangu, mauaji yanakuwa ni makubwa. Hem, niambie siri kubwa ya MABANTU ni ipi?
Nafikiri tunafanya kile kitu ambacho mashabiki wanahitaji. Kwa hiyo na imani wametupa vibali kwa ajili ya kuwapa burudani ya kutosha. So ndio maana hata tukiingia kwenye stage tunahakikisha tunawapa ile energy ambao wanastahili.
Mmekuja na mziki wa tofauti sana kama ka icon kenu hivi mzee wangu. Huu mziki umekuja kubadilisha upepo kabisa wa miziki mingine. Idea ya kuja na style hii ni nani ambaye alitoa? Maana mpo wawili mzee wangu.
Hamna, wote. Ukizungumza MABANTU sio mmoja, ni wote. Kwa hiyo chochote ambacho kinachofanyika kikipata Muni, kikipata mimi, mwisho wa siku lazima tukae kwa pamoja na tuna create kwa pamoja ndio tunakifanya. Kwa hiyo haijalishi nani alipata kitu, ila kitu lipata MABANTU, na ndio maana mpaka sasa hivi unatuona MABANTU tunawakilisha. So ni kitu tulikipata kwa pamoja na mpaka sasa hivi tunakifanya kwa pamoja. So lilizwa lilizo.
MABANTU ni miongoni mwa makundi bora kabisa ambayo yanafanya vizuri, hayana utofauti wowote. Hamjategemea labda kuchukua sasa watu fulani kuja kuweza kuwa support, mara tayari mshaenda mjini mzee wangu.
Tuna support watu, au sio? Ila sio lazima kila unachosupport ukionyesha kama mimi na support na support. Tuna support but Rocky, endapo itakapofika wakati wa kuanza kuonyesha wapi tunapo support, kwa sababu sio lazima iwe kwenye muziki. Haina maana kama Mungu katubariki kwenye muziki basi ndio tusupport kwenye muziki. Kuna watu wana mahitaji tofauti mbalimbali, kama mnaonaga tunafanyaga baadhi ya ujitoleaji baadhi za sehemu. So hivyo hizo ndo moja ya kitu ya kunini kusupport wengine, au sio? Kwa hiyo ikishafika kwenye hicho unachokitaka labda muziki na sehemu nyingine, inshallah ataona Tanzania.
Au ni miongoni mwa watu ambao mnaogopa mwisho wa siku mtu akiondoka unataka kudai fadhila yako kwa nguvu?
Hapana. Mimi nafikiri hata sisi mpaka sasa hivi hapa tulipofika sio kwa mikono yetu, tumesapotiwa na watu tofauti tofauti, na mpaka sasa hivi tupo kwenye mikono salama kabisa. Kama nilivyokuambia MABANTU ni Mo na Kane, au sio? Sisi ndo tulitengeneza MABANTU, na asilimia kubwa sana ya mafanikio ya MABANTU yamejengwa na MABANTU wenyewe. Huenda kisingekuwepo chochote bila roho ya Kajo, bila roho yangu. Ndio maana yote imekuja. So yoyote ambaye atakayekuja au anayekuja ni kuhakikisha tunaweza kuvuka pamoja kwenye hii safari.